Tunduma tumetembelea shule ya msingi iliyojengwa kwa mapato ya ndani ya zaidi ya shilingi milioni 800 ambayo pia ni ya ghorofa, na ubunifu huu ni mzuri, na pale wametumia vizuri ile eneo. Eneo si kubwa sana, lakini wameamua kujenga ghorofa na bado wana mpango wa kujenga ghorofa. Nilichofurahi zaidi ni matumizi ya mapato ya ndani. Naambiwa bado ziko shule nyingine zinajengwa kwa mapato ya ndani. Ubunifu huu ni mzuri. Mkurugenzi na baraza la madiwani, simamieni mapato yenu ya ndani yaende kujenga mradi ule. Kwa halmashauri nyingine ziige mfano wa Tunduma ambao wanatumia mapato ya ndani kujenga miradi inayoonekana. Na ninaamini kuwa mkurugenzi na madiwani mnafanya kazi pamoja. Sitarajii kusikia tena mmegawanyika kwa maendeleo yale. Sitarajii kusikia mmegombana mkurugenzi anayesimamia pesa kwa masharti yako ya kazi kwa sababu ya matunzo ya fedha. Fedha yote iende kwenye miradi ya wananchi. Taarifa zangu hapa kwa Momba, kwa Tunduma, fanya vizuri sana halmashauri ya Tunduma. Makusanyo ya kila mwaka bilioni 4 4. Sasa mmepandisha mpaka bilioni 8 tena kabla ya muda. Hiyo ilikuwa ni mpango wa makusanyo ya ndani wa mwaka wa fedha 2022/23, kwamba mlijipangia kufikia Juni 30 mngekusanya bilioni 8. Lakini bahati sana mpaka jana nafika Tunduma naambiwa huu mwezi wa pili tumefika bilioni 8, bado mwezi wa tatu, bado mwezi wa 4, wa 5 na wa 6. Maana yake nini? Mtakusanya zaidi. Mkurugenzi, hongera sana. Wakuu wa idara, hongera sana. Madiwani, hongera sana. Endeleeni kusimamia hilo na mumlinde mkurugenzi wenu. Mumlinde mkurugenzi wenu abuni zaidi, walindeni wakuu wa idara wenu wabuni zaidi, na nyie muwaunge mkono katika kubuni zaidi vyanzo zaidi. Kama mmetoka bilioni 4 mpaka bilioni 8 mwezi wa pili na mnaenda mwezi Juni.